Zamani ilikuwa ili ufanikiwe lazima mwenzako afeli wewe ufaulu, lakini katika dunia sasa hivi ili ufanikiwe mwenzako lazima afanikiwe. Tunazifahamu hizi kampuni zote mbili, hii ni Samsung, hii ni Apple. Lakini cha ajabu zaidi, hawa walibidi wawe competitors, ilibidi wachukiane kwa sababu wote wanabidi wanapambana kukuuzia wewe simu na wewe huwezi kutumia simu nyingi kwa pamoja. Lakini kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba Apple anaenda kutengeneza chip kwa Samsung kwa sasa hivi, kwa sababu it's better, it's cheap yeye kufanya kazi zake. Kwa hiyo huyu anafanya biashara na huyu, lakini huyu pia ana compete na huyu. Kuna Netflix na Prime Video. Netflix yeye hana infrastructure. Netflix nadhani wote tunaifahamu na hii Prime Video tunaifahamu. Hawa wote ni competitors. Hawa wanaonyesha series na huyu anaonyesha series. Sio? Lakini huyu ni ya Amazon. Hii ni kampuni ya Amazon. Amazon ana infrastructure, ana maseva ambayo hizo video zako zinahifadhiwa huko. Kwa hiyo huyu anatumia seva za huyu ili kufanyaje? Kuweka video zake. Wanashirikiana. Umeona? Huyu angemkataa huyu, au eventually huyu angekufa. Sababu angeenda kwa Google, Google angemkubali na vitu vingine vingeenda.